Hujambo, karibu katika Dream Media Habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Kasi ndogo ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi barabara ya njia nne yenye urefu wa kilomita 29 kutoka Uyole hadi eneo la Songwe wilaya ya Mbeya imeibua maswali kwa wananchi na kuwatia hofu kwamba huenda usikamilike kwa wakati uliopangwa. Wa chama cha Economic Freedom Fighters na mbunge wa bunge la Afrika Kusini Julius Malema amesema hakuna ushahidi wa uhakika ambao Trump ameutoa kuthibitisha ubaguzi wa wazungu nchini Afrika ya Kusini. Manny Pacquiao ametangaza kurejea ulingoni Julai 19 mwaka huu kukipiga tena. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo, na uko nami Brown Tinda. Pia wanaosafiri kutoka kituo kidogo cha mabasi Kabwe hadi Isyesye jijini Mbeya wamelalamikia uwepo wa kupanda kwa nauli kiholela majira ya asubuhi na usiku katika eneo lao, tofauti na ilivyo kwa maeneo mengine. Wakizungumza na Dream Media Habari, abiria hao wameelekeza kilio chao kwa mamlaka husika wakiomba kuwe na mfumo maalum wa nauli, kwani awali nauli ilikuwa ni shilingi 500 hadi 800, lakini kwa sasa ni shilingi 1000, jambo ambalo limekuwa likiwaumiza. Mwanahabari mwenzangu Esau Godwin anasimulia kwa undani taarifa hiyo.
Wakizungumza na Dream Media Habari, abiria hao wameelekeza kilio chao kwa mamlaka husika wakiomba kuwe na mfumo maalum wa nauli, kwani awali nauli ilikuwa shilingi 500 hadi 800, lakini kwa sasa ni shilingi 1000, jambo ambalo limekuwa likiwaumiza.
Nauli jioni wanaopandisha bajaji wanatutesa kimaisha, kwa sababu sasa maisha ni magumu brother. Si unajua? Yaani anatokea mtu unatokea miji anasema bwana naenda Kabwe nina jelo au 500, anasema yani wauni wa Canada si nasema 500. Mara hapo unaenda pale unaona ba buku jioni. Inaumiza bro, hapo ukuta muuni hapa huko nje umekosa hela. Umeona? Kwa hiyo inaumiza sana brother, si unajua?
Sahihi.
Kwa hiyo naomba sisi serikali kama wanatusaidia tusaidie tu brother, si unajua?
Pia ngumu kwa sababu unaweza utoke pale asubuhi unaambiwa nauli ni 800, enda Kabwe unarudi unaambiwa tena nauli ni 1000. Kwa hiyo tunapata changamoto kidogo.
Kwa upande wao, madereva bajaji wanaofanya safari kutoka Kabwe kwenda Isyesye wamesema umbali na ubovu wa miundombinu ya barabara ndiyo chanzo cha wao kupandisha nauli.
Kwa nini jioni nauli zinapanda? Nauli zinapanda, changamoto kubwa ni foleni, afu kulingana na mazingira yenyewe barabara inatengenezwa.
Isyesye ni kilabuni. Kwa hiyo kule tunaenda abiria tunaenda kule kwa 1000. Wewe fikiria kuanzia Chanyasi mpaka Lelini 200 tunaenda. Maana yake ni 200. Maana yake kutoka hapa mpaka kilabuni ni shilingi 800. Kutoka pale mpaka Lelini ni shilingi 200. Maana yake na nauli ya LATRA iliyoeleza, hatuna LATRA ambayo imeandika Isyesye Lelini, haipo. Isyesye kilabuni ndio inatakiwa tuwashusha abiria urudi Kabwe kwa shilingi 800. Sasa
kwa mujibu wa mwenyekiti wa wamiliki na madereva bajaji jiji la Mbeya Lucas Mwakyusa, amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, akitaja ubovu wa miundombinu unaosababisha madereva kutumia muda mrefu kufika tofauti na awali ndiyo chanzo cha kupanda kwa nauli.
Moja kwa moja ningependa kujikita katika changamoto ya Isyesye. Leo hii katika mji wetu wa Mbeya kuna zoezi ambalo kimsingi inaendelea ujenzi wa barabara, ambapo katika ujenzi wa barabara nyakati za jioni zinapelekea kuwa na foleni kubwa sana, ambapo mwisho wa siku vyombo vyetu hivi vya moto ambavyo kimsingi haviwezi kuchochora tuseme kwenda kulia au kushoto, mwisho wa siku kujikita kwamba vinashindwa kuwapeleka abiria katika eneo la Isyesye kutokana na foleni kuwa kubwa, lakini pia na barabara kutokupitika, ambapo kwa adha hizo zinapelekea kwamba dereva huyu ambaye kimsingi anaona katika eneo la Isyesye ambalo mchana angeweza kutumia dakika 15 mpaka 20 kufika, kwa nyakati za usiku au nyakati za jioni inamlazimu atumie lisali moja au na zaidi ya lisali moja.
Pia mwenyekiti huyo ametoa rai kwa serikali kuharakisha maboresho ya barabara hiyo ili kurejesha huduma kama zamani. Esau Godwin, Dream Media Habari.
Shukrani sana Esau Godwin kwa taarifa hiyo.
Mbunge wa viti maalum Latifa Juakali amesema baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi hupanda mabasi ya shule bila nafasi ya kuketi kwa mwaka mzima, hali inayowaathiri kimaendeleo na kimaadili. Akizungumza bungeni jijini Dodoma leo Mei 22, Latifa ameitaka serikali kutoa kauli kuhusu shule zinazokiuka haki hiyo, huku akipendekeza kuwepo kwa wasimamizi wa kike na kiume ndani ya mabasi ya shule.
Akizungumza leo bungeni jijini Dodoma, mbunge viti maalum anayewakilisha vijana kutoka visiwani Zanzibar, Latifa Juakali, ameitaka serikali kutoa kauli kuhusu shule zinazokiuka haki kwa kujaza wanafunzi kwenye basi kupita kiasi. Zaidi, mbunge huyo amependekeza kuwepo kwa wasimamizi wa kike na wa kiume ndani ya mabasi ya shule.
Hasa kwa wanafunzi wetu hasa wa msingi ambao wanapanda kwenye school bus. Unaweza ukakuta mwanafunzi anaweza kufika mwaka mzima hajawahi kukaa kwenye siti. Je, serikali hamuoni haja sasa ya kuandaa au kutoa kauli maalumu kwa skuli zetu ambazo zinatumia school bus ili kuona sasa wanaweza kuwasaidia kwa kuweka matron na patron katika school bus? Lakini swali langu,
Akijibu hoja hizo, naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Zainab Katimba amesema serikali imeelekeza kuwepo kwa wasimamizi wa jinsia zote katika mabasi ili kuhakikisha usalama wa watoto unakuwepo.
Kwanza, tayari serikali imeweka utaratibu mzuri na maelekezo yalishatoka kwamba kuwe kuna patron na matron kwenye mabasi yanayowapeleka watoto mashuleni. Yote hiyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika mazingira ya usalama, kuanzia nyumbani, wanapokuwa njiani, lakini pia wanapokuwa wapo shuleni.
Katika hatua nyingine, naibu waziri Katimba ametaja kampeni dhidi ya ukatili wa kijinsia, mafunzo kwa walimu wa ushauri na unasihi na viongozi wa shule kuwa sehemu ya mikakati ya kulinda wanafunzi. Resta Faris, Dream Media Habari.
Kasi ndogo ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi barabara ya njia nne yenye urefu wa kilomita 29 kutoka Uyole hadi eneo la Songwe wilaya ya Mbeya imeibua maswali kwa wananchi na kuwatia hofu kwamba huenda mradi huo usikamilike kwa wakati uliopangwa. Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, baadhi ya wananchi hao wamesema kwamba wanashangaa kuona kuwa mradi huo umeendelea kusuasua kutokana na kasi ndogo ya ujenzi wa mradi huo. Claudi Elias ana undani wa taarifa hii.
Ujenzi wa mradi wa barabara njia nne ulianza mwezi Machi mwaka 2023. Mradi huo ambao unasimamiwa na wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS na unatekelezwa na kampuni ya Chiko kwa kipindi cha miezi 24 ambao ulitakiwa kukamilika Aprili mwaka huu. Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, baadhi ya wananchi hao wamesema kuwa mradi huo umeendelea kusuasua kutokana na kasi ndogo ya ujenzi wa mradi huo.
Inatupelekea kule tukafika kwa hiyo hela. Ukiachana na umbali, pia hata miundombinu sio rafiki, kwa sababu wanaotengeneza barabara kidogo kama hawako serious, sawa. Nadhani kama wangekuwa serious kwa muda ambao wameanza kutengeneza kipande cha kutoka Kabwe mpaka Soweto, kidogo wangekuwa hata wamefika kwenye asilimia hata 80, lakini kwa sisi tunavyoona hivi, mimi kama mteja, hata kama sijui mambo ya asilimia, yani hapa naona ni kama hata asilimia 20 hawajafanya nini, hawajafika.
Serikali inayotusikiliza ambayo ipo tunasimamia pande za huko ICS, kuongea na yule kandarasi anatengeneza barabara ya ICS. Ile barabara sisi imekuwa ina changamoto. Mfano kama saizi ameishia sehemu moja inaitwa karibu na Redi, karibu na Chanyasi, mabloko pale. Siku akija kutengeneza anatengeneza kidogo kipande anaishia Chanyasi, anazuia. Akishazuia tunakaa tuna mzunguko, yani imeshatuletea kero sana ile barabara.
Akizungumza ofisini kwake, msimamizi mkuu wa mradi huo ambaye pia ni meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Matari Masije, amekiri kuwepo kwa ucheleweshwaji wa utekelezaji wa mradi huo, akisema zipo changamoto ambazo zimekwamisha jitihada ikiwemo mvua na hali ya jiografia ya wilaya ya Mbeya.
Changamoto nyingine ni mkoa wa Mbeya una mvua nyingi sana.
Ndio.
Toka tumeanza hii kazi mvua zimekuwa ikitusumbua sumbua mara kwa mara. Na kwa mfano toka waziri amefika, waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega, kipindi cha Pasaka, mvua imekuwa ikiendelea kila siku, isipokuwa tu sasa toka imeacha na siku tatu ndio kidogo hata udongo wa chini umeanza kukauka, kwa sababu changamoto ya ujenzi wa barabara hasa mkoa kwenye matabaka ya chini Matabaka ya chini. Lazima kwanza mpate matabaka ya chini yawe yamekauka. Huwezi kuweka udongo mwingine juu kama chini pana maji maji. Kwa lazima kule unaona unafika mahali tunakausha ili yale maji yaweze kutoka, tuweze kuweka layer nyingine au tabaka lingine kwa juu yake. Tukiweka madongo ya chini yakiwa na maji, kwa kweli utashangaa haitakuwa barabara hiyo. Kwa hiyo cha msingi nataka tujenge barabara kwa viwango ambavyo vinatakiwa ili barabara iwe imara.
Kadhalika, meneja huyo wa TANROADS mkoa wa Mbeya amewatoa hofu wananchi mkoani humo akisema mradi huo wa barabara njia nne utakamilika, kwani mkandarasi anaendelea na kazi na anatakiwa kujenga barabara hiyo kwa viwango vya hali ya juu kama alivyoelezwa. Claude Eliasim, Dream Media.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Ala Msumeno.
Kimataifa, jeshi la Sudani limesema makaburi ya halaiki ya mamia ya raia yamegunduliwa katika mji wa Omdurman kaskazini mwa mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum. Taarifa ya jeshi hilo limesema watu 648 walikuwa wamezuiliwa na kikosi cha msaada wa haraka RSF ndani ya shule katika hali ya kutisha na ya kinyama katika kitongoji kimoja cha Salha huko Omdurman. Kwa mujibu wa jeshi hilo, takriban watu 465 walipoteza maisha na kuzikwa katika makaburi ya halaiki. Baadhi yao yalikuwa na zaidi ya miili 27. Haya yanaripotiwa siku mbili baada ya jeshi la Sudani SAF kutangaza kuwa jimbo la Khartoum limekombolewa kikamilifu na kwamba wapiganaji wote wa RSF wamefukuzwa kwenye mji huo. Kwingineko, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametoa amri ya kuimarisha usalama katika balozi zote za nchi hiyo duniani baada ya kuuawa kwa kupigwa risasi wafanyakazi wawili wa ubalozi wa Israeli huko Washington nchini Marekani. Netanyahu amesema tukio hilo limeonyesha ni kwa namna gani Israeli imeandamwa na hisia za chuki na uchochezi duniani. Kufuatia tukio hilo, kansela wa Ujerumani Friedrich na waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani ni miongoni mwa viongozi wa dunia waliolaani tukio hilo, ambao wamesema tukio hilo linatisha na linapaswa kulaaniwa. Na kiongozi wa chama cha EFF na mbunge wa bunge la Afrika Kusini Julius Malema amesema hakuna ushahidi wa uhakika ambao Trump ameutoa kuthibitisha ubaguzi wa wazungu nchini Afrika Kusini. Malema amesema hawawezi kukubali kuona ardhi ya Afrika Kusini ikiporwa na wazungu bila malipo wala fidia yoyote kwa faida za kisiasa zinazowanufaisha wachache. Katika mkutano wake uliofanyika mjini Washington DC, Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wameeleza kwa pamoja matumaini ya kupatikana kwa suluhisho la kudumu katika mzozo wa muda mrefu kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na waandishi wa habari, Rais Trump ametangaza kuwa mzozo huo hatimaye umefikia tamati, akiwashukuru watu waliowaita wenye vipaji vikubwa kwa kusaidia kufanikisha juhudi za kidiplomasia.
Asante sana Ala Msumeno kwa taarifa hizo za kimataifa. Na katika michezo, Manny Pacquiao ametangaza kurejea ulingoni Julai 19 mwaka huu. Huyu hapa Brown Ben Mbwawa akikuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali za michezo.
La fainali hiyo kuhamishiwa visiwani Zanzibar limeendelea kujadiliwa kwelikweli na wadau wa soka. Wakati mjadala huo ukiendelea kujadiliwa kuhusiana na fainali hiyo kuhamishwa visiwani Zanzibar, leo hii mwekezaji wa klabu ya Simba na mzungumzia Mohamed Dewji ameandika barua yake kupitia mitandao yake ya kijamii akiandika kwamba Simba ni mfalme na anaweza kuunguruma popote. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Mohamed Dewji, lakini ameenda mbali zaidi kwa wanasimba akiandika, ndugu zangu wanasimba, leo ninaandika kwa masikitiko, lakini pia nikiwa na imani isiyotetereka. Katika wiki chache zilizopita tumeshirikiana kwa karibu na taasisi husika kuhakikisha tunapata haki stahiki, fursa ya kuandaa mechi yetu ya marudiano ya fainali ya kombe la shirikisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mujibu wa vigezo vilivyotolewa. Kila hatua ya ukarabati wa uwanja ulifuatwa kwa umakini ili kuhakikisha unakuwa tayari kwa ajili ya mechi hiyo ya fainali. Wakati huo huo, Baadhi ya matukio yaliyotokea nyuma ya pazia yameacha maswali ya msingi. Taarifa zilianza kusambaa mitandaoni kabla ya taarifa rasmi kutolewa. Tulieleza pia wasiwasi wetu kwa uwazi. Pamoja na juhudi hizi zote, CAF ilithibitisha kuendelea na uamuzi huo huo wa kuhamisha fainali hiyo kupigwa visiwani Zanzibar. Bila shaka matokeo haya ya kusikitisha si kwa Simba tu, bali ni kwa mashabiki wetu na kwa wote waliotoa juhudi kubwa ya kuandaa tukio hilo la kihistoria la Simba hapa Tanzania. Mo amesema, kwa mtazamo wangu binafsi, ninaamini hatukutendewa haki, lakini nasema pia hatujakata tamaa. Simba haijawahi kuwa klabu inayotegemea mazingira ya faraja. Tunastawi chini ya shinikizo, tukiendeshwa na imani na nguvu ya watu wetu. Tunaenda Zanzibar si kwa hiari, bali ni kwa wajibu. Tunatimiza wajibu huo kwa shinikizo, kwa dhamira na kwa fahari. Yaliyosalia sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu. Huo ni ujumbe alioandika mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo akilalamikia CAF kwamba hawakustahili kupeleka mchezo huo Zanzibar, ulipaswa kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na katika habari za kimataifa ni kwamba mwanamasumbwi Manny Pacquiao ametangaza kurejea ulingoni akiwa na umri wa miaka 46 baada ya kusimama kuto kujihusisha na masumbwi kwa takribani miaka 4. Mfilipino huyo ametangaza kwamba atamenyana na bingwa wa uzani wa weta wa WBC Mario Barrios tarehe 19 mwezi Julai huko Las Vegas.
Shukrani sana Brown Beni Mbwawa kwa habari hizo mbalimbali za kimichezo. Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, nikukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Kasi ndogo ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi barabara ya njia nne yenye urefu wa kilomita 29 kutoka Uyole hadi eneo la Songwe wilaya ya Mbeya imeibua maswali kwa wananchi na kuwatia hofu kwamba huenda usikamilike kwa wakati uliopangwa. Kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters na mbunge wa bunge la Afrika Kusini Julius Malema amesema hakuna ushahidi wa uhakika ambao Trump ameutoa kuthibitisha ubaguzi wa wazungu nchini Afrika ya Kusini. Manny Pacquiao ametangaza kurejea ulingoni Julai 19 mwaka huu kukipiga tena. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri, mimi ni Brown Tinda.